Njema kabisa because bila yeye tusingeweza. Lakini pili, kwa heshima na taadhima na kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, nimshukuru Rais wangu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuniamini na kunipa kibali cha kuweza kuenda kuipeperusha bendera yangu ya nchi yangu nchini Korea. Tumeenda Korea kwa dhumuni la kujifunza mengi na kiukweli tumejifunza mengi mno. Tumeenda kupata exposure na tumeenda kujua vitu gani ambavyo tulikuwa hatuvifahamu, na nadhani katika vitu ambavyo tulikuwa tunavifahamu tumeweza kupanuka zaidi. Tarehe 1 mwezi huu tuliondoka na kuelekea nchini Korea. Lengo ni kwenda kuona jinsi wenzetu wanavyofanya kazi na wanafanya, maana sote tunajua kabisa kwamba tukiongelea sasa hivi tasnia ya filamu duniani hatuwezi kuacha kutaja Korea. Bila kupepesa macho, na kiri kusema kwamba wasanii wa Tanzania tuna mengi ya kujirekebisha na inabidi tubadilike sana. Nitasema machache na ya muhimu kabisa ambayo tunatakiwa kuyazingatia. Kiukweli wenzetu wametupita mbali mno, yaani wamepiga hatua kubwa. Hiyo ni lazima tukubali, na hatujachelewa. Mimi naweza kusema kwamba hatujachelewa. Tunayo nafasi ya kubadilika na tunayo nafasi ya kuwafikia. Mama aliahidi na mama anatimiza. Binafsi nauona mwanga mkubwa sana kwenye tasnia ya filamu, na mwanga huo ni due to efforts za Mama Samia Suluhu Hassan. Kama nilivyoambia kwamba mama alituahidi, tunaona kabisa kwamba katika ziara yetu nchini Korea tulibahatika kutembelea sehemu mbalimbali zikiwemo studio na maeneo husika yanayotumika kukamilisha utayarishaji wa filamu. I must say wenzetu wako very very professional, wako organized, wako serious na wako consistent katika kitu ambacho wanafanya. Wako very very, very serious. So I must say yani wao wakiwa wanafanya hawafanyi fanyi tu kama sisi tunavyofanya, hawabahatishi, wanafanya kile ambacho wana uhakika nacho. Tanzania tunakosa vitendea kazi maalum za kukamilisha kazi zetu. Tunateseka sana kudeliver message tunayotaka ifikie kwa jamii kwa sababu tunakosa uhalisia. This is something ambayo nimeiona. Na wenzetu wamefaulu kwenye hili sababu wako very digital, wako advanced, updated na wana utilities zote wanazohitaji kwa ajili ya kazi zao. Hawabahatishi kabisa. Kila kitu kinachohusu utayarishaji wa filamu they have it at their service. That means kwamba they are very very advanced, na ndio maana nimesema kwamba wako serious kazi zao. Na I must say wameinvest sana na mkono wa serikali umehusika kwa kiasi kikubwa. Tanzania tumejaliwa wasanii wenye vipaji vikubwa mno. We are very very talented, lakini tunachokosa ni vitendea kazi. Na hicho ndio kinachokuwa, yani kinachotuletea shida mpaka tunazidi, I mean, tunakosa uhalisia kwenye kazi zetu. Kwanza, what I need to say ni kwamba tunahitaji elimu. We need to go back to school. Na nikisema kwamba we need to go back to school, naongelea editors wetu lazima waende kupata shule, wasome zaidi kuhusu editing. Producers wetu wasifanye kazi kwa uzoefu, wa go back to school, directors as well, pamoja na wasanii. I think kuna kozi mbalimbali ambazo zinaweza zikatusaidia, na hilo ni jambo ambalo mama mwenyewe amesema, amepromise na ataweza kutusaidia katika hilo. I think kitu chochote ambacho unakisomea unaweza ukakifanya kiprofessional zaidi rather than kuwa unabahatisha tu. Tunachohitaji ni perfection, since kila kitu kinachohusu kutengeneza wenyewe sio maisha halisi. Ndio maana hiyo ndio maana nzima ya filmmaking. Na hii ni kuanzia uandishi wa script. Nadhani tukiwa tumepata elimu tutakuwa bora zaidi katika kazi zetu. Na uhakika hatutakuwa tunabahatisha tushaingia field. Tunahitaji eneo maalum. This is me sasa saying, sisi kama wasanii tunasema tunahitaji eneo maalum kubwa, ambayo hii ni vitu ambavyo tumeviona hata tulivyokuwa tuko safari. Tunahitaji eneo maalum kubwa ambalo litakuwa linahusu kila kitu ambacho kinahusu utayarishaji wa filamu. Nikiongelea eneo maalum naongelea eneo ambalo lisilopungua heka 200. This is where we're going to find everything. Tutahitaji equipments, tutahitaji utilities ambazo zitatusaidia kwenye kudeliver and everything. Tumekuwa tukipata changamoto sana when it comes to locations. Tunapoingia Tunapoingia site, kwa sababu unakuta tunapata challenge. Once unaenda kwenye location unakuta inabidi ufanye kazi due to mood ya mtu, due to mood ya mwenye nyumba. Mwenye nyumba siku hiyo akiamka yuko okay, basi ndo mnashoot. Akiamka ana hasira zake hamshoot. Kwa hiyo tukishapata eneo maalum, yani kwa sababu sisi ni filmmakers, kila kitu ambacho tunatengeneza ni tunaandika. So what we need is perfection, na vitu vyetu vyote vinakuwa ni vya kuandikika, ni vya kucreate sisi wenyewe. So we need to do it kwa ubora zaidi, and if we get hilo eneo tutafanya vizuri zaidi. I'm sorry. Kingine, okay, sorry. One thing ambayo najua, filamu ni biashara, na filamu inaweza ikatumika kama kitega uchumi cha kuinua, I mean, filamu ni biashara na moja kitu ambacho inaweza kuinua uchumi kwenye nchi yetu kwa asilimia kubwa sana. Hakika mama anastahili pongezi kubwa sana kwa kufikiria kufanya mabadiliko makubwa katika sekta hiyo. Wenzetu wanajitambua sana na wanaheshimu mno career zao, hawajichukulii poa. Na hichi ni kitu ambacho sisi wasanii wa Tanzania tuna lack, tunajichukulia sana poa. Na mimi nasema leo sitaki tena kujichukulia poa kwa sababu nimeona the way wanavyoishi. Sasa hivi ukisema unataka kumuona Wema, basi make sure kwamba unaniita Ngorongoro for meetings, unaniita Serengeti, sio unaniita kwenye mavibao kata, sijui kwenye masherehe utanikuta hapo kwenye nini. Lazima tujitambue sisi kama wasanii, na hapo ndo heshima yetu itakapokuja. So nilichokiongea, okay, where's my sorry. Nakumbuka tulienda kwenye building moja, hiyo building ilikuwa ni special maalum for only color grading. Tukaonyesha jinsi ya picha inavyotoka from raw mpaka tunapata final product. Na tulimuuliza yule jamaa aliyokuwa anatuelezea pale, tukamuuliza hivi sisi tunaweza tukafanya na sisi filamu zetu tukazileta huku, wakasema ili mfanye color grading, wakasema yes, lakini kwa nini tufanye filamu zetu tuzipeleke na wakati tunaweza tukapata somo from here na tukazifanyia kazi wenyewe na tukaziproduce wenyewe, na huo uwezo tunao. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, lakini mama alichokifanya ni kitu kizuri sana. Sisi kama wasanii tunasema hatutomwangusha. Whatever that she's done, she should keep doing, na hatuwezi kumdisappoint kwa sababu katuamini, na lazima tuoneshe kwamba na sisi anaweza akatushika mkono tukashikika. Okay.
Bongo Trendy TV.